Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunayo furaha tena kuwa pamoja na ninyi, tumejisikia vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kuwepo hapa KRC. Tumejisikia kupendwa na wazazi wetu, tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa kwa kutupa nafasi ya upendeleo. Tumejisikia vizuri na tunanyenyekea pia. Tunaomba tumpokee salamu kutoka kwa mchungaji kiongozi na mama. Mchungaji wetu anaitwa Mchungaji Muiche, anawasalimia sana. Na pia watoto wetu wazuri wanawasalimia, tuliwaaga. Ilikuwa tuje nao lakini kuna mambo hapo katikati, watakuja wakati wa Christmas, ila wanawasalimia. Amina. Basi naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya wakati mwingine ambao watoto wako tumekusanyika tena tayari kusikia kutoka kwako. Bwana Yesu, tumekuona ukituhudumia katika ibada ya kwanza. Ulitutembelea kwa namna ya tofauti. Ni wakati mwingine tena tunakualika ukatuhudumie zaidi. Ukatuhudumie kwa kiwango cha juu zaidi kupita hata wakati uliopita. Ukaseme na moyo wa kila mmoja mmoja. Wewe Bwana unamjua kila mtu aliyeko mahali hapa. Basi ukamtumie mtumishi wako kupitia yeye Bwana, ukakutane na haja za kila mtu katika kanisa hili. Kwa utukufu wako mwenyewe Bwana, ukaseme nasi na ukatuhudumie, na ukatupe mioyo ya kusikia na kuweza kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Naomba tuketi tafadhali sasa katika uwepo wa Bwana, na wakati unakaa nishukuru tena na tena kwa ajili ya baba yangu na mama Askofu Dr. Swai kwa ajili ya upendeleo huu mkubwa sana kwetu. Na sasa fungua Biblia yako, na kama una mahala unaandika, basi nikupatie kichwa ambacho tutakuwa tunakimbizana nacho kwa wiki lote hili la Christmas. Tunazungumza kwa habari ya moto wa madhabahu, au tunazungumza kwa habari ya nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Tutakuwa tunaongea kwa habari ya mambo hayo, kwamba moto usizime. Nini maana ya madhabahu tutaona hapo. Nikupe maandiko yake ya msingi yatatusaidia. Kile kitabu cha Walawi sura yake ya 6 mstari wa 13, ila anza wa 12 na wa 13. Walawi sura ya 6 tusome wa 13. Sasa rafiki yangu kwenye ma TV pale weka mstari wa 13 ni usome. Walawi 6:13. Alafu tutakuwa na maandiko kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume pia. Ngoja nisome hili. Biblia inasema moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, yani milele, siku zote, Januari mpaka Disemba. Januari mpaka Disemba. Mchungaji bwana, asante rafiki yangu. Basi hapa ningekemea pepo, kumbe imeanguka. Ningesema pepo, ujumbe uliko ushika utanitambua, kumbe sijao. Ndio uzuri wa madhabahu, inalindwa. We, madhabahu inalindwa. Asante Yesu. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa anasema moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu. Nitakuwa na siku nadhani nitaelezea moja kati ya nini maana ya moto, lakini nikigusa kidogo sio mbaya hata nikirudia kule baadaye. Mungu anataka moto usizimike juu ya madhabahu. Hii ni madhabahu, nitaongea vizuri. Ya ibada ya kwanza tulikuwa tunakimbia sana, tukasema ziko aina kuu mbili za madhabahu. Kuna madhabahu ya kishetani ambayo hatutakuwa na muda wa kusema nayo, hiyo hatuyatuhusu sana, lakini tutaongea kwa habari ya madhabahu ya kiungu, madhabahu ya Mungu aliye hai. Hiyo inakaa vizuri, madhabahu ya Mungu aliye hai. Na hapa sasa, kwa mujibu wa Agano Jipya, hapa kwa mujibu wa Agano Jipya na wanatheolojia wa baadhi ambao nimekuwa nikiwafuatilia juu ya madhabahu, wanasema ni kweli kuna madhabahu ya Mungu aliye hai, ni sawa, ambayo hii hapa kwa uhalisia na macho ya nyama tunaweza tukaiona hapa, lakini wanaenda mbali Kati ya mwanatheolojia anasema, lakini kwa muktadha au mtazamo wa Agano Jipya, lakini pia ni vizuri watu wakaelewa ya kwamba mioyo yao pia ni madhabahu ya Bwana aliye hai. Ndio maana mtunzi wa kitabu cha Mithali ile sura yake ya 4 mstari wa 23, Mithali 4:23, Biblia inasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyoweza kulinda, kwa sababu hapo ndipo panatoka chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako. Na kwa nini tunazungumza moyo kama madhabahu? Kwa sababu Biblia inaweka wazi kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha Wakorintho, Biblia inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu. Hakuna hekalu, there is no temple without an altar. Hakuna hekalu pasipo madhabahu. Hakuna hekalu pasipo madhabahu. Kwa hiyo kama mwili wako ni hekalu, kwa hiyo moyo wako ndio madhabahu ya Bwana aliye hai. Na nikifika hapa nasikia vizuri sana, kwa sababu na Yesu akawa anawaambia, kwa kuwa moyo wenu ni hekalu, muangalie sana. Hakuna madhabahu bila sadaka. Na ndio Yesu anawaambia ulipo moyo wako na sadaka yako ndipo ilipo. Anaongea madhabahu kwa dimension ya mbali sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hiyo hapo Wakorintho wa kwanza 6:19. Hawamjui miili yenu. Sasa hiyo ni kwa naweka utangulizo. Kwa hiyo nitakupa tafsiri ya madhabahu, lakini ni vizuri nataka uelewe. Mungu anaposema moto usizimike wa madhabahu, anataka ule ubichi, anataka ule uwepo wa Bwana, anataka uwepo wa Mungu usiondoke kwenye maisha yako. Anataka mkono wa Bwana usiondoke kwenye maisha yako. Anataka nguvu za Bwana zisiondoke kwenye maisha yako. Usiwe tu Mkristo jina, lakini Mkristo mwenye nguvu za Bwana. Hata mtaa unaokaa, wachawi wanaokuwa pale wenyewe wajue ya kwamba kuna nyumba tutaingia, lakini sio ile ya mtoto wa Kinondoni, mtoto wa Baba Logate Swai. Ana Mungu aliye hai. Kwake kuna moto, kwake kuna uwepo wa Bwana, kwake kuna nguvu za Bwana. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo moto hapa nazungumza kwa habari ya uwepo wake. Haleluya, haleluya, uwepo wa Bwana. Ukiwa kwenye daladala, uwepo wa Bwana unajaa. Kijana wangu mmoja nikaa naye, nikamwambia bwana mdogo, lazima tukatae ukawaida. Nikamwambia tunakataa ukawaida. Kwa kuna maombi fulani hivi, maombi fulani hivi ya vita ya ubabe sana. Nikawa namuelekeza, nikamwambia bwana mdogo, kuanzia leo hata ukipanda daladala na mchawi, ule moto wa madhabahu, moto wa Bwana kwenye maisha yako, lazima ni mawili, mganga anakufa hapo hapo au anashuka. Yaani mawili, hamna kuomba kabla hujakemea. Mawili haya, mawili haya mawili lazima yatokee. Aidha afe hapo hapo, anguke, akauke, au ashuke, au aokoke. Hayo mambo haya. Akawa ananishuhudia, ananiambia baba, nimesikia raha, ananipigia simu. Ananiambia baba, nimesikia raha leo. Nahisi alikuwa mganga au mchawi. Maana alivyoingia kwenye kituo, alafu tukapanda wote. Baada ya dakika kama mbili hivi, mimi nikawa naendelea kupiga maombi yangu. Nakemea chini chini, natunza moto wa madhabahu katika jina la Yesu. Hapa niatamie, hapa nilipoingia, hata hapa upo. Anasema wakati anaomba, jamaa akaona kama asikia konda, shusha. Akashuka. Nikamwambia mwanangu asante, ila ungeomba apigwe na radi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa tunazungumza nguvu ya madhabahu au moto wa madhabahu, huo unakutofautisha. Na hiyo ndio jeuri yetu sasa kama Wapentekoste na dini nyingine zote, ni ule uwepo wa Bwana, ni zile nguvu za Bwana, ni lile wingu la Bwana. Hiyo ndio inatutofautisha kati ya sisi watoto wa Bwana na watu wa dini nyingine. Ni maombi yangu kwa Bwana aliye hai, Bwana uwepo wake Nguvu zake, mamlaka yake. Unapomaliza mwaka, unaposherehekea Krismasi, unapoingia mwaka mpya, moto ukawake, uweza wa Bwana ukakukalie, wingu la Bwana likakukalie. Jamani, haleluya! Nisikilize, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, iwe ya kishetani au ya Mungu aliye hai, ina vitu inafanya isimame, ina nguzo inafanya isimame. Najua ungelitamani kwa sababu Christmas Fire Conference ya Uamsho, nataka nikuhubiri Roho Mtakatifu. Haya, anza tungene na tutanena semina hii, tutanena, lakini mambo ya msingi haya. Roho Mtakatifu akaniambia na mke wangu, nenda ukaseme mambo haya, watu wayaelewe. Watoto wangu nataka watembee kibabe sana. Ukimuona mtoto mdogo anakuja kwako, mimi mtoto wa pwani, sasa nimeona vituko vingi sana kwetu Tanga. Nimeona vituko vingi sana. Ukiona mtoto mdogo tu wa miaka 7 au 9 anakuambia wewe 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 umalizi saa 7 wewe. Shida sio yeye, kuna nguvu nyuma yake. Ni ile madhabahu inampa kiburi. Kuna kitu nyuma yake. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa hiyo na wewe Mungu anataka utembee kwa ubabe sana. Unajua kuna watu wanajeuri, watu wa mataifa. Anasema hapa hauzi mtu yoyote mpaka nikifunga, nikimaliza bidhaa zangu, na wengine nitawafikiria waanze kuuza. Kuna madhabahu inambaka, inambeba, inamsaidia kwa nyuma. Kuna watu maofisini mnaofanya kazi mtanielewa nikiongea maneno haya. Kuna watu wana kiburi kwenye ofisi, utafikiri kanunua ile ofisi, kanunua wote. Anasema hii ni ya baba yangu. Mamangu anatingisha kichwa pale, dada yangu anaelewa sasa. Utafikiri ya babake mzazi. Anasema wote mnaweza mkamishwa mkaondoka, mimi hapa ndio nimefika. Uja kuna watu wana jeuri. Unamuuliza wewe mchungaji wako ni nani? Ni nani? Kumbe kuna kamganga, kuna kuhani wake anamtunza, anamtunzia heshima na hiyo adabu. Aha, haya ni majira ambayo watoto wa Bwana watembee kwa nguvu, watembee kwa ubabe kwenye ofisi zao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, watembee kwa ubabe, watembee kwa nguvu za Bwana kwenye huduma zao, kwenye masomo ya watoto, kwenye mifugo yetu, kwenye kilimo. Watu wajue ya kwamba yuko Bwana wa madhabahu, uko moto unawaka. Haleluya, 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 haleluya. Madhabahu yoyote ina nguzo, ziko kama 7 8. Nguzo ya kwanza niuse kidogo, tutazidadavua katikati ya wiki kuanzia kesho zote zote. Cha kwanza, kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Jeuri ya mtu yoyote inaangalia nyuma yake. Mungu gani anamwabudu? Mungu wake ni namna gani? Sasa wiki hii na kuanzia kesho, Mungu atatupa nafasi. Utaenjoy kwa baba yako, utamuenjoy huyo baba. Nafahamu unamjua, lakini Bwana kuna namna anataka kusikizisha kwa namna ya kipekee, ukamjue baba yako. Kuna namna ya kumwendea, tutajifunza. Kuna namna ya kufanya itike kwa haraka, tutajifunza. Wala hakuna, hamna prayer warrior au hamna sijui the nani the brave prayer warrior. Hakuna namna. Kuna namna baba yako aijue na sauti yako, ataijua. Nitakuelekeza kwa msaada wa Roho Mtakatifu jinsi ya kuongea na baba yako, jinsi ya kwenda mbele yake, namna ya pozi utakavyoweka, namna ya kuomba mpaka na kusikia. Na watu watasema ya kwamba mkiwa na shida mwende kwa baba fulani, mwende kwa Pastor Witi. Yeye aombi kwa makeke kama Gregory, ataongea maneno machache. Baba, huyu ni mtoto wako, ana shida, msaidie. Amen. Tayari muujiza umetokea. Mungu ajibu kwa makelele, Mungu ajibu kwa polepole, anajibu kwa namna unavyomuelewa na kumwendea. Nitaongea vizuri hapa baadaye, nadhani kuanzia kesho. Kwa hiyo kuna ishu ya Mungu wa madhabahu. Na nyie mko hapa mnavuka mwaka, nimesikia mna sadaka ya kufunga mwaka. Nitakuona wa ajabu sana. Kuna pointi mbili nitaelezea baadaye, lakini moja naanza niiguse hapa ili madhabahu usikie utamu wake.
Usikie muunganiko na madhabahu, usikie majibu yako na madhabahu, usikie uzuri wa kuwa kwenye hiyo madhabahu, na umuone kinagaubaga Mungu wa hiyo madhabahu. Inahitaji akili. Mungu ambariki Mama Pasco, alikuwa anaimba hapa, akagusa andiko la Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 27. 25 inasema mwanasheria mmoja alikwenda kwa Yesu akataka kumjaribu. The guy wanted to tempt, to test, to try him. Akati anataka kumjaribu akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Sikiliza issue. Yesu akamwambia, unataka ufalme wa mbinguni ni issue dogo sana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako. Akamalizia ya mwisho, na kwa akili. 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 Na hapa ndipo walokole tumekosea, tumefanya vituko hapa. Tunafanya vituko. Akili. Ukienda kwenye madhabahu Mungu anataka uende kwa akili. Unapomsogelea Mungu anataka utumie akili. Paulo anasema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Mungu hajatuumba kama sijui mama ngamngamu watu gani mandondocha. Tunaenda na akili. Akija mkuu wa wilaya nyumbani kwako, anakuambia kesho nakuwa mgeni wako. Kabla hujaenda kwenye semina Jumatatu nakuwa mgeni wako. Piga ua garagaza, nakuja mkuu wa wilaya yenu wa Kinondoni hapa. Nakuja. Nakuja saa 7, nisiharibu ratiba yako ya semina. Saa 7 hivi, saa 6:30 hapo muda wa ugali hapo, hapo nakuja kwa jina la Yesu. Anakuja. Tena si huku ni rafiki yetu, Gondwe. Ni Gondwe. Aye, mpendwa mwenzetu yule mtumishi wa Mungu. Anasema nakuja. Alafu unasikia mzee Gondwe anakuja saa 7. Amekuandaa tangu leo. Kesho saa 7 anakuja. Utampikia pikiaje kwa mfano mkuu wa wilaya? Utampikiaje pikiaje kwa mfano? Hebu tu discuss kwa dakika moja. Utampikiaje pikiaje mkuu wa wilaya? Anakuja na escort ya kama gari 3 sio mbaya, hata kama 4 zinapaki. Anamwambia wengine tulieni msaribu budget. Nashuka tu mwenyewe, nimuandaa anakuja mwenyewe tu na mke wangu labda. Utampikiaje pikiaje labda? Tembele chukuchuku, manyanya chungu umeyawekamo hapo na maji. Utampikiaje? Si utaenda hata kukopa kwa bucha, eh? Utamwambia Sheikh Rajabu, tafadhali bwana, kumradhi, naomba kilo 2 za maini laini laini na mgeni wangu heshima. Si utajikaza? Hiyo inataka akili. Kuja Roho Mtakatifu sio undondocha, inataka akili. Unapoenda kwenye madhabahu inataka akili. Watu wa giza wametuzidi hapa. Ukiwa unaona si mwezi wa 12 si mmeshaanza kuongea na sisi tunaongea. Wanatoa kafara bwana, ajali za kafara. Mbona tunajua wanavyotoa? Mtu anatoa lori zima, anatoa ng'ombe lori zima kwa mganga wake kwenye madhabahu yake. Mwe kuona walokole wakiwa wanatoa sadaka zao hapa. Vituko hujawahi kuona vituko. Na bahati mimi sio mchungaji pale, ni msaidizi tu wa mzee. Ningekuwa nagombana na watu. Hatuishi kwa sadaka yako, nisikilize. Ila weka akili na adabu unapoenda kumwabudu Mungu wako. Naomba nirudie vizuri. Nitoa mfano asubuhi, naomba nirudie. Au niseme hivi. Mtu anakuja hapa kutoa shukrani. Anasema namshukuru Mungu, nimenunua gari. Asiaba, Mungu amenisaidia, sio jipya sana, lakini la milioni 72. Alafu kwenye bahasha, kwa kuwa nimekuja kumshukuru Mungu wapendwa, ametenda maajabu. Kwenye ukoo wetu mimi ndio naongoza sasa milioni 72. Sasa naomba jamani vyombo, wachungaji na mashemasi vyombo, tunakuletea vyombo bwana. Bahasha yako ina 17,000 au 50,000, bado unadharau wewe. Wewe unadharau sana wewe. Unadharau sana. Wewe unadharau sana. Gari milioni 72 hapo. Alafu kwenye bahasha umeweka 50,000. Jamani nani ananiunga mkono? Ananiambia njooni njooni tutiane moyo wapendwa. We katianage moyo na shangazi yako huko. Au una adabu kweli wewe? Mimi Mungu akinishuhudia bahasha ina 3,000 siji, naambia tokaga hapa. Hata kuamka siamki, kufaga huko mimi siji. Nakaaga hapo, nakaa tu. Mtu ametendewa muujiza, kajenga nyumba milioni 70, milioni 100, milioni 500. Anakuja hapa kama anamuonga Yesu, kama anamuonga Yesu vile, kama anamuonga Askofu Swai, kama anawaonga wachungaji vile. Milioni 500 kaweka laki.
Wewe wage na akili tu. Si ni akili tu. Very normal, common understanding. Akili tu. Wewe aje Mama Samia sasa. Acha Gondwe baba yangu na rafiki yangu. Anakuja Mama Samia, mama mwenye nyumba mwenyewe. Mama wenye nchi. Vingola. Di. Tunaenda kwa mshirika mmoja Kinondoni. Tunaenda kesho. Utajikazaje kwa mfano? Utajikazaje? Si utamwalika na babako kutoka Kyela, Tukuyu, Makete, Tanga, Njombe, kutoka kusini huko, utawaita. Mama anakuja, nyie fanyeni tu, njoni hata na malori, njoni mama anakuja. Utaenda utanunua makapeti, utayaweka, anakuja mama. Ni kweli ni rais wetu. Umenielewa eh? Lakini hana mbingu ya kukupeleka, hana pepo ya kupaa, hana msamaha wa dhambi kwenye maisha yako. Anaweza kukusamehe kodi, akakwambia huyu akipita huyu hali anachotaka, lakini hana mbingu ya kukupa. Hii madhabahu nimesimama mbele yake ina uwezo wa kukupeleka mbinguni. Hii madhabahu ina uwezo wa kuleta faraja, ina uwezo wa kuleta baraka, ina uwezo wa kuleta watoto, ina uwezo wa kuleta heshima, ina uwezo wa kubadilisha historia. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Hii madhabahu ina uwezo wa kufanya maajabu. Mungu anataka haki. Nitaongea nadhani kesho kutwa. Kwa hiyo hakuna madhabahu, lazima ina kuhani, ina Mungu wa madhabahu. Namba moja. Namba mbili, lazima iwe na kuhani. Kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. Namba tatu, lazima ibebe sadaka. Hauwezi ukatenganisha madhabahu na sadaka, ni vitu pacha. Madhabahu na sadaka. Na ibada ya kwanza nilikimbia sana mbinguni kwa Baba aliye hai, amekaa mbele ya kiti chake cha enzi, kuna madhabahu. Nikashangaa sana, nikashangaa. Yohana anaona kwenye mbingu za mbingu kuna madhabahu. Ningelikuwa nahubiri nguvu ya maombi, ningelikupeleka kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya 8, ningekupeleka sura ya 8 pale. Biblia inasema, na hapo kwenye kiti cha enzi akatokea malaika. Yohana anaona, akachukua uvumba toka kwenye madhabahu ya Bwana aliye hai, Mungu alikokaa kwenye kiti chake cha enzi, mbele yake kuna madhabahu. Kwa tukizungumza madhabahu sio kitu cha mchezo, iko hapa inawakilisha madhabahu takatifu takatifu ya takatifu iliyo kwenye kiti cha enzi cha Bwana mbinguni. Kumbe kuna madhabahu. Ndio maana Mungu ni mkali sana, anaheshimu sana madhabahu, anashuka kwenye madhabahu. Ndio maana mimi napendaga hata nikihubiri, najua Mungu anakaa kule nyuma, lakini nawaambiaga watu, njooni kwenye madhabahu, sogeeni kwenye madhabahu. Mahala Bwana alikopachagua, anashuka kuwahudumia watu wake, anashuka kuponya, anashuka kuinua, anashuka kubariki. Na waitaga, sio kwamba nawasumbua, najua Baba yuko hapa. Jamani, haleluya! Kuna sadaka ya madhabahu. Namba nne, kuna washirika wa madhabahu. Iwe kwenye upande wa giza wako washirika, tutaongea vizuri hapa kuanzia Jumatatu na kuendelea. Nitakuonesha kanisa la Matendo ya Mitume ile sura yake ya 4 kuanzia 29 mpaka kule chini kabisa, mpaka mwishoni unakutana na Barnaba. Mwanzo sura ya 4 unalikuta kanisa la mfano, kanisa la uamsho, kanisa la moto. Walikaa kwa umoja, walipendana, hawakubaguana, hakukuwa na ukabila. Walikuwepo watu wengi pale. Kulikuwa kuna watu wa Galilaya ambao mitume wengi asili yake walitoka pale. Yuda alikuwa ameshakufa, yalitoka Keriothi. Kuna watu walitoka Magdala, Magdalena, Mariamu Magdalena akitoka Magdala. Kuna watu walitoka kona kona ya kona. Kuna watu walikuwa pia ni mabosi. Kuna watu walitoka katikati kabisa, katikati ya kitovu cha Yerusalemu, ambako walikuwa ndugu zake wengine na Herode, wakina Kuza. Hao wote hao walikuwa watu wa kabila mbalimbali. Biblia inasema Matendo sura ya 4 Wakakaa kwa umoja, wakakaa pamoja, wakamega mkate. Mitume wakashuhudia kwa nguvu sana, watu wakaokoka. Yesu akaliongeza kanisa, wakakaa pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaona hapo, tutaona kwa undani sana. Leo kuna manunguniko, huyu akiumwa haendi kutembelewa. Kuna timu hadi kanisani, kuna timu Wanyakyusa, kuna timu wa Ndengereko, kuna timu Waha, kuna timu wa Ndali, kuna timu Wanyiha, kuna timu Wazaramo. Ndio hivyo, kama uko kwenye timu Waha, wewe ukiumwa Mzaramo mwenzangu hawaji. Wanakuambia pole, tulisikia pole, tulisikia pole. Hata kwenye harusi yako hawaji. Wanaweza wakachanga wasije. Sio kanisa la Yesu. Moto wa madhabahu unataka mambo yote hayo, kote huko kukae salama, kote kukae sawa, na ndipo miujiza utaona inatokea. Wewe ni mtu mkubwa, Bwana atakutumia, atatumia wanao, atakutumia kwenye biashara, atakutumia kazini. Tutaona maajabu sana jamani, haleluya. Lakini mbali na washirika wa madhabahu, kuna maelekezo ya madhabahu. Tutasoma hapo maelekezo ya madhabahu, nikugusie tu. Nikifikaga hapo nakuwa mpole, nalia sana hapo. Maelekezo ya madhabahu. Anaweza simame askofu, maelekezo nitadadavua baadaye tukifika huko. Yamebeba mapenzi ya Mungu na nitaongea baadaye. Lakini hayo ni uhai. Maelekezo yamebeba neno, yamebeba utaratibu tu wa kawaida wa kila nyumba ya Mungu, yamebeba hata mambo ya vyama vya huduma CMF. Mwenyekiti wako akisimama usidharau, usitukane. Unaona kama hapa wengine ameingia anaumwa. Asante Roho Mtakatifu umenikumbusha. Unaona mwingine umeingia anaumwa kabisa, nataka kuja kuombewa, lakini mtumishi wa Mungu amesimama hapa, Pastor Wiki anasema jamani, naomba msogee mbele. Hayo ni maelekezo ya madhabahu. Hata kama unaumwa unasikia mgongo unakatika, ukijitia nguvu, asante mchungaji, nasogea, nasogea baba, hatua ya kwanza, nasogea hatua ya pili, unasikia maumivu yameachia. Kuna wengine wanapona hata kabla hujakuja hapa mbele. Unapoanza kutii maelekezo ya madhabahu, moto wa Bwana unashuka, unaunguza mateso. Nisikilize nyie watu, hayo mambo madogo manyonge nyonge hayo ndio yamebeba maisha ya walokole hayo. Muulize Naamani siku moja ukikutana naye. Anaambiwa kajichovye. Ah, mzee naumwa, naumwa sana. Akamwambia unaumwa nini wewe ukoma? Sikiliza, sitoki nje. Kajichovye mara 7 Jordan. Ha! Mara 7, mara 7. Jamaa anasema nilijua atakuja atanipapasa. Katoa maelekezo kajichovye, ngoma imeisha. Utaki kufa na ukoma, unataka jamaa wakambembeleza, tutakuja kuona baadaye. Likaenda mara ya kwanza chubwi, ya tano chubwi, ukoma pale pale. Jamaa huyu kaniambia kweli kanidanganya. Mara ya sita chubwi, mara ya saba chubwi, akitoka hivi kama mtoto mchanga, kama mtoto mchanga. Maelekezo. Wala jamaa hajatoka kaomba kama Gregory, katika jina la Yesu hai, wewe ukoma na kubomoa na kubomoa, hamna. Kajichovye. Tutaongea hapo mahala sana hapo, tutaongea sana. Sio itakuwa kesho kutwa, tutaongea sana. Kwani Yesu alikuwa anatumia nguvu kuponya? Unataka kuwa mzima? Jitwike godoro lako, ondoka. Muulize Yesu, hakuwa na struggle. Unataka kuwa mzima? Njoo sasa, ngoja. Aya, anatema mate, anamkandika matope yale. Nenda kanawe kwenye kisima cha Siloamu. Ukinawa cha Kinondoni utakufa. Cha Siloamu. Alienda hajaenda akapona. Maelekezo ya madhabahu tutajifunza hapo. Kwa unapoambiwa simama, sogea upande huu, usikae tu pale. Ndio sehemu yangu, ndio pozi langu. Utakufaga mapema wewe. Utachelewa kupona. Utaondoka na stress zako. Umekuja na stress, unatoka nazo mara 7. Madhabahu inaweza kubariki kakulani, yote viwili vinafanya madhabahu.
Yaani kanisa ina uwepo, wewe ndio hauna uwepo. Nimekuja na kipanda uso, sasa hivi kichwa kizima nahisi kinaanguka, kizito kama nimebeba meli. Bado hujabeba meli, beba na trekta kabisa, beba na ndege zote za ya Tanzania ubebe kwa jina la Yesu. Nini maelekezo? Wenzako waliambiwa sogea mbele, hakudiscuss. Wa. Sogea mbele. Ukimaliza hivi unasikia vichomi vinaanza katika jina la Yesu. Nini tena Yesu? Nini tena? Uviumwe sana bado. Jamani, haleluya. Haleluya. Kuna maelekezo ya madhabahu. Hiyo ni nguzo ya ngapi? Ya tano. Okay. Tuongee, kuna issue ya walinzi wa madhabahu. Kila madhabahu ina walinzi. Ikikosa walinzi unasikia moto unapungua. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, paza sauti zenu, msinyamaze, msilie. Pazeni sauti. Hivyo ulivyo ni matokeo ya watu wanaomba, ikiwemo baba yenu anayekesha usiku na mchana na wachungaji wenu usiku na mchana wanaomba, wanawataja. Mungu akumbuke, Baba watetee wale washirika. Hata hapa tumeingia asubuhi hapa, kabla hatujaja hapa, nikasema huyu mzee anawapenda washirika wake hawa jamani, hawa wazee wa imani wote tuliopita pita huko na mke wangu wanaomba. Hata ukimwambia baba shukuru kwa ajili ya chakula, yaani usipomzuia utasikia anawataja, baba anawainua na washirika wetu, na wainua na wachungaji wangu wasaidizi. Hapo kaomba hapo, nikasema huyu mzee huyu kweli kajaa upendo na kanisa. Baba na watoto wetu, kanisa letu, wale wa mama, wale wa baba, wale wa dada, wale wa kaka, wale wachanga, wanyonyao kwenye mimba, katika jina la Yesu. Baba kumbuka hao. Nikasema haya, watu wanapendwa hao. Hapo anaomba tuje kwenye ibada. Wanaugua kwa ajili yenu. Lakini wako watu ambao Mungu amewapa kazi. Songei kamati ya maombi, hiyo ni special case. Kuna watu kazi yao, na mimi nimewahi kubahatika, Mungu ananiunganisha na watu hao kwa namna ya ajabu sana. Najua hapa mpaka nikimaliza nitakutana hata na wanne na watatu wenye mzigo wa madhabahu. Yaani kazi yake ni madhabahu, kazi yake, asira yake ni madhabahu. Moto unawaka usiku na mchana, anamwombea mchungaji, atamwombea wachungaji wasaidizi, ataombea watoto wao. Yeye ni moto. Baba wape upako, wape upako Baba, watumie kwa ishara, watumie kwa miujiza Baba, wape upako, walinde na magonjwa Baba, madhabahu yako Baba, hata wageni wakija walione wingu Baba. Baba wape upako. Ndio kazi yake. Haombi mali, haombi fedha, haombi babake wala mamake. Ni maombi yangu kwa Yesu. Mungu ainue watu ambao wataibeba madhabahu, watauita moto wa madhabahu, watauchochea moto wa madhabahu, wataiombea madhabahu. Jamani, haleluya. Nikasema unaona wazungu hawa, madam mama yangu, she's my dear mom, a missionary. Hao unaona hao hawana injili ya makeke kama yetu. Hao wanahubiri wao kistaarabu. Yesu awabariki, pokeeni uzima wote na mnapona. Hata nikimuita hapa, ombea wanaumwa, simameni hapa, ataomba mpaka utasema huyu ananitania, ndio ameomba. Mungu Baba, wape afya njema kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Wamepona hawa wote, waende nyumbani. Amen. Na mtapona. Nini kinafanya maajabu hao? Nauliza maisha yao hawa. Wana mambo makubwa kama mawili matatu hasa. Jambo la kwanza, sadaka. Watu wa kujizabiu, maisha yao wenyewe ni sadaka. Huyo mama kaacha sijui maskini Marekani. Unatoka Marekani mamangu? Haya, angalia jamani, Marekani mpaka wenyewe hapa. Mimi naota kwenda Marekani katika jina la Yesu. Naota Mungu, America, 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 me and the wife and the kids, America, America. Naota America. Yeye kaacha Amerika kaja Tanzania bara. Hiyo sadaka peke yake hiyo. Hiyo sadaka hiyo. Akisimama anamwambia Yesu, ponya mtu huyu. Kilaini unapona. Ni watu wa kujidhabihu wao wenyewe, lakini fedha kwao walishagaokoka. Mzungu na hela. Nimeona hata ile imani, miujiza, mapendo na nini. Kuna watu walichafuka roho pale. Kuna watu wengine walinunua magari hela za mkutano.
Wasiokuwa hata na huruma wa Tanzania hawa baadhi. Roho za baba zao na mama zao. Niwe kusikia kamati ya maombi, wana maombi, kamati wana maombi, wanagombana eti hela ndogo, anataka iwe milioni 25. Mnafuturu nini milioni 25? Mnakula kuku, kila mtu ana ng'ombe wake. Yaani mkimaliza maombi ng'ombe. Watanzania hao keti wanawakomesha wazungu walioleta mkutano ndugu zao wapone. Wana maombi, wanataka bajeti ndogo iongezeke mamilioni haya. Hatuwezi tukafungua kinyonge nyonge. Unafunguagaje kwani? Si uji au chai tu na selesi mbili au? Wenzako tunafungulia mpaka mahindi. Tunafungulia miogo ya kukaanga na tunaishi. Lakini sio vizuri, itunze afya yako. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na kuonesha sadaka wanayoitoa wale. Hela kwao sio shida, walishagapona. Hii ngozi Mungu turehemu na hela. Hii ngozi wewe. Hii ngozi hii. Yesu endelea kuniokoa kila siku. Hii ngozi na hela. Sadaka zetu ovyo ovyo. Mzungu akitoa kawaida tu kutoa dola 100, dola 500, dola 1000. Mwafrika atoe dola. Unajua dola 1000 shilingi ngapi? Pastor Witi, dola 1000. Jesus, eh? Unasikia unaanza kuumwa. Wewe unaweza kutoa sadaka hivi hata 500,000 tu. Unaweza kutoa sadaka 50,000. 10 10 5. Si unaumwa homa siku hiyo. Unaambia Yesu, hivi nililogwa na nani? Nilijichukia nimeweka hivi nikatoa. Kumbe 50,000 katika jina la Yesu. Nakemea, nakemea lile kapu, lile kapu Mungu wangu, afu ameshayatoa kwa damu ya Yesu. Na yaita, hamna kuita, ndio lishaga kusanywa. Oh my God. Jamani, haleluya. Haleluya. Nikawa nasema ukiona Mswahili anatoa sadaka milioni 5, milioni 50, tunakemea. Tutajua amepata unabii, anakufa. Lazima amesikia unabii kwamba asema Bwana utakufa kabla ya mwaka mpya. Kwa hiyo sasa hela bora alete kanisani. Utafikiri anampenda Yesu, kumbe ndo anaaga hivyo. Mchungaji, mimi hela ni makaratasi. Makaratasi. Wewe leo. Wewe wakusema hela, wewe mahela makaratasi. Baba tufunulia. Kumbe tayari unabii umetoka. Roho yako naitaka mahala pema peponi kabla ya mwaka mpya. Utafikiri umejaa roho, kumbe roho inataka kutoka. Mungu atubadilishe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atubadilishe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atubadilishe kwa jina la Yesu. Ndio maana mambo yao yanatokea kilaini. Mikutano yao, wao wanaomba na mamoja wanatoa sana, na mambili wanaomba na wana watu wengi wanaowaombea. Kuna nyumba nyingi za maombi kwao huko Ulaya. Wapi wanaomba, wanaombea mikutano, msaidie missionary kule. Sisi hapa tunapendana hapa. Kuna anayeomba ukakatisha usiku wako umeamka unamwombea mchungaji. Sasa hivyo vitu hamna. Ndio tunataka semina hii Mungu ainue tena watu watakaoiombea madhabahu, watakaomuombea mchungaji wao na makamanda yake pale. Jamani, amina, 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 amina. Haleluya. Tumekupa nguzo ngapi? 6. Nimeongea nguvu au moto wa madhabahu, tutaugusa huo nao, inatosha. Sasa niongee watakatifu, nini maana ya madhabahu kidogo? Nini maana ya madhabahu? Alafu tungekupe pointi moja alafu kaombe. Nini maana ya madhabahu? Nini tupa tafsiri. Kesho nitarudia. Sasa shida ukiwa kwenye uwepo namna hii. Mimi Mungu nishamwambia sitaki liturujia. Kwa hiyo nasikia nayoanza nayo, tunaanza nayo. Nini maana ya madhabahu? Andika hii, kesho tunaweza tukarudia kwa waliokuwa ibada ya kwanza nao wapate. Tukija kwenye semina. Namba 1 rahisi kuliko yote ni mahala pa makimbilio na kuwa salama. A place of refuge. Ni mahala, a hiding place. Asema wenye yake wamekimbilia wakawa salama. Mungu kwetu ni mwamba kimbilio. Sasa usiandike hiyo, ni mahala pa makimbilio tangia mwanzo wa Agano la Kale na Agano Jipya. Nitaongea maandiko hapa, nitaongea maandiko mawili utabalance. Kitabu cha Agano la Kale nikupatie andiko moja la Agano la Kale. Agano la Kale nikupatie andiko moja au mawili. Andika andiko hili hapa.
Andika andiko hili hapa, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 50 mpaka wa 53, the First King chapter number 1 verse number 50 to 53. Lakini andika Kutoka, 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 Exodus, Kutoka, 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 Kutoka. Andika hii itakusaidia. Sura ya 21 mstari wa 13 na 14. Hii ni Agano la Kale, lakini Agano Jipya tunalo andiko nalipenda. Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Maana Agano Jipya ilikuwa kivuli. Huwezi ukataja madhabahu bila kuweka Agano Jipya. Agano la Kale ilikuwa kivuli, Agano Jipya uhalisia. Agano za Kale Mungu alisema hata mtu akiwa na dhambi, akiwa na kosa, akikimbia kwenye madhabahu, akashika pembe za madhabahu, akashika hivi, hamwezi kumtoa, hamumpigi hapo mkamua. Hapa ni Bwana anakaa kwenye uwepo wa Bwana. Hauwezi ukamwaga damu hapa, hauwezi ukaleta madhara hapa, hauwezi ukaua mtu hapa. Ni mahala pa makimbilio. Lakini Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, napata habari ya mwanamke mmoja ambaye sawa ni kweli alikuwa amezini, lakini vithibitisho vilikuwa vijakamilika, wakampeleka kwa Yesu. Yesu akawaambia acheni ujinga, lilikuwa agano la kale, mimi ndio mwamba wa makimbilio, mimi ndio madhabahu, hii ndio Calvary, bado sijatungikwa Golgotha, lakini nilipo mimi ni madhabahu. Mwanamke, hebu tulia kwanza. Yesu akaanza kuchora, akaanza kuchora, akawaambia hapa, ambaye ana dhambi hapa ampige huyu mwanamke jiwe. Watu wakaondoka. Yesu akainama uso, akainua, akaambia mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akaambia yupo hata mmoja, na mimi sikuhukumu mama. Akamalizia na neno tamu, ondoka usitende dhambi tena. Yesu ni mahala pa makimbilio, wenye haki tumekimbilia tukawa salama. Yesu ni ngome imara. Nataka niwaambie wapendwa, kwa Yesu tuko salama. Yeye ndio madhabahu ya madhabahu ya madhabahu. Jamani, haleluya! Mahala pa makimbilio, kwa Yesu tuko salama. Watu wa Iringa wanasema tulimgati mwa Yesu twakinoma. Yani wako salama, wanakula la wenyewe, wachawi hawatuwezi. Ni kama panzi hivi, kama panzi aliye ndani ya chupa akafungiwa juu ya chupa pale na kizibo, alafu akatupwa kwenye shamba la kuku milioni 3. Hata kama wana njaa hawawezi kuwala wale panzi. Panzi wataendelea kujinoa mamlete mligati mwa chupa. Sasa sio mwa Yesu, mligati mwa chupa wataendelea kujinoma panzi, wanaruka wanaozomea kuku. Ao, ao. Kuku wana hasira, wataidonoa chupa, hawataimeza, hawataiweza chupa. Ndio tulivyo kwa Yesu. Napozungumza madhabahu kwa mujibu wa Agano Jipya ni mahali pa makimbilio. Walioumwa kansa wanakimbia wawe salama, wanaumwa sukari kimbieni muwe salama, mnaumwa kita ugonjwa mkikimbia hapa ni mahala pa salama. Jamani, haleluya, haleluya! Ni mahali pa makimbilio. Umefanya vizuri kuja ibadani, umefanya vizuri kuja kwenye madhabahu, umekimbilia mahala salama. Jamani, haleluya. Wenzetu watu wa giza wanakimbilia sasa hivi mwezi wa 12, wanakimbia kwenye maeneo yao wakajiweke salama. Wengine wanaenda kupikwa, wanafundikwa wawe salama mwaka ujao. Alafu walokole wamejipanga kwenye bahasha kuna 15,000 eti ndio sadaka ya mwaka. Huu si utani wa ngumi huu. Huu utani wa ngumi kabisa huu. Mwaka mzima ulikuwa ufe na corona wewe, ulikuwa ufe na corona. Kwanza acha na kufa, kufa mbali sana. Tungekupeleka wewe Muhimbili alafu ulipie ile mitungi ya gesi. Mitungi gharama ile hailipiwi na serikali, gharama ile milioni 1.5.
We jamani, kweli milioni 7 jamani, mtani huwa ndio ufe vizuri. Milioni 17. Kuna rafiki yetu mmoja tulienda kumtembelea hospitali mara ya kwanza, ya pili tukamwona ametoroka. Akasema ngapi ulitorokaje? Sio alijifanya ndondocha, anajua kusoma bili kubwa. Akasema wewe nitakufa, nalipa wapi hizi hela? Sio akajidai ndondocha. Akapita getini, wa huyo. Alafu unalinga wewe. Mwisho wa mwaka sadaka ya kuvuka mwaka, sadaka ya Christmas ya kuvuka mwaka. Umekuja umejipodoa, umeulamba 27,000. Wewe katika jina la Yesu, wewe Mungu aseme na wewe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu aseme na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Utumie akili kama ipasavyo kumbariki babako. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Niongee sasa, wasa muda wenu umeenda sana, mnisamee bure. Niongee pointi moja alafu muondoke. Naruka pointi tuliziongea asubuhi za maana nyingi sana ya madhabahu. Tuliongea nyingi sana. Niongeze moja au niwape pointi ya kuondokea? Mnasema kweli nyie? Hamtanisemea kwa askofu? Kale katoto kametutoa saa 9. Haya. Nini maana ya madhabahu? Ni mahala ambako vita au mapigano yanafanyika na ushindi kwa wateule unapatikana. Mahala pa vita, mahala pa mapambano, mahala pa pirika pirika, lakini kizuri kuliko vyote, ushindi kwa wateule unapatikana. Andika sasa Wafalme wa Kwanza. Asante rafiki yangu. Mahala ambapo vita, angalia kwenye TV kule kulala wewe, angalia TV. Mahala ambapo vita vinapiganwa na ushindi unapatikana kwa watoto wa Mungu aliye hai. Mahala pa vita, mahala pa mapigano, mahala pa mapambano. Hata Paulo alisema vita yetu si juu ya damu na nyama. Sisi hatupigani na wachawi, hatuchukui kisu tukawakata, ni kwenye madhabahu. Hapa kwenye madhabahu naambia asanteni, mnashambulia ndoa sawa, Baba nawaleta kwenye madhabahu yako. Wako wananipiga vita, wanashambulia baba yangu, Baba simama, pigana nao wanaopigana nami, Baba nitetee, Baba nishindie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba shuka Bwana, unitetee, simama upande wangu Yesu, kwenye madhabahu, na ushindi unatokea. Baba anakupa ushindi, unaondoka kifua mbele, unaondoka uko salama. Jamani, haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30. Una mistari kama 10 pale kwa raha zako mpaka 40. Mtu mmoja anaitwa Elia Mtishbi akiwa anapambana mashindano, manabii 450 huku wa Baali na yeye yuko peke yake. Akasema tushindanie vya nini? Weka madhabahu. Ikawekwa madhabahu. Imewekwa madhabahu, weka sadaka. Sadaka, leka sadaka kwenye madhabahu kinamvuta sana. Mungu anapenda madhabahu na sadaka. Weka sadaka, ikakatwa ng'ombe. Wa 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 wa. Haya, 450 mko wengi, anzeni. Kwa jina la Mungu wa Baali. Mungu wa Baali njoo, shusha moto baba. Shusha moto, tunashindana. Huyu jamaa yuko peke yake afu ana matusi, anadharau. Anasema umelala, si umeenda likizo. Lete moto Baali, lete moto. Moto moto Baali, lete moto. Hamna. Wakaanza chukua, akaanza kujikatakata. Baali lete moto. Baba Baali lete moto, lete moto. Hamna kitu. Mpaka jioni. Nampenda Elia Mtishbi. Elia anakuja kwa njonjo. Anasema sikilizeni. Msije mkaleta mambo yenu ya physics hapa, sio science, sio kuni zimesuguana, cheche zikatokea. Mwaga maji, mwaga maji, mwaga. Mwaga maji, mapipa na mapipa hapo. Msete science hapa. Si unajua hata vijiti ukipekecha vinatoa moto. Akasema na msiseme kuni zimesuguana moto umewaka. Mwaga maji. Ha. Wanasema huyu jamaa kweli leo moto Mungu tutajua. Elia kaomba kwa manjonjo, kaomba kama mzungu Elia.
Kaomba kizungu. Kaomba Kipentekoste. Hii ndio maombi ya Wapentekoste. Ndio maombi yao. Na ndio maombi yetu yanatakiwa Kipentekoste. Mungu mwingi, nguvu kidogo tunatumia. Mungu ujulikane kwa wewe ni Mungu uliye hai, peke yako wa kuabudiwa. Shusha moto wawe na adabu hao. Na wajue mimi mtumishi wako. Hata hajamaliza kufunga mdomo. Amina. Moto. Wa! Moto. Wa! Ukaunguza sadaka. Akawakamata, akawachinja. Kuna vita unapigana mama. Ihamishie kwenye madhabahu. Ilete kwenye madhabahu. Usipigane mwenyewe sana. Ihamishie kwenye madhabahu. Yesu akupiganie. Yesu akushindie. Anza kujifunza madhabahu. Najua mnaenda hapa likizo, mtarudi kazini mwezi wa kwanza. Wenzako wameenda kwenye madhabahu, wameenda kujilipua, wameenda kujizika, wameenda kujizatiti, alafu watarudi. Na we madhabahu yako dhaifu, askofu wako mheshimu, kwani wako umseme vizuri, kwenye vijiwe vyako vya biashara, kazini kwako, nyumbani, ndio umegeuza sehemu za kumsemea makuhani. Yaani nahisi siku hizi, nahisi siku hizi kama vile hawaombi sana, nahisi siku hizi kama vile hawamtafuti Mungu. Ninavyowaona kama itakuwa wamechoka bwana. Nahisi kama wako wafanya biashara tu sasa hivi. Yaani sio watu wa Mungu kweli kama zamani. Unaanza kuongea mabaya kwenye madhabahu, unawatukana ambao hao wanasababisha mbingu zicheke kwenye maisha yako. Hao unawatukana. Epuka sana kwa jina la Yesu aliye hai. Tutaongea wiki hili lote madhara hayo. Tutaongea vitu vya kufanya, vitu vya kutamka juu ya makuhani. Tutaongea sana wiki lote linalokuja kwa jina la Yesu. Mungu atupe pumzi ya uhai, alafu najua mambo yataenda vizuri. Naomba hizo mbili nyie zinawatosha. Naomba sasa niongee ili uyaone matokeo makubwa kwenye madhabahu. Andika hiyo sentence. Asubuhi sijui tuliandikaje, najua Yesu. Ili uyaone matokeo makubwa kwenye madhabahu kila mara unapoiendea, kila mara unapoiendea na kila mara unapoondoka kwenye madhabahu, ili uyaone matokeo, uyaone maajabu ya madhabahu, uione ishara na miujiza. Kila watu waanze kukushangaa, wasema huyu dada tunamjua, alikuja mnyonge, alikuja mwembamba, alikuja hata hajui kuvaa. Leo Mungu amemtokea. Mungu wa Kinondoni Revival ameona baba ametenda maajabu. Yule Mungu wa baba yetu Swai amemtendea. Leo ni bosi wa mabosi, anabadilisha magari kama nguo yake, ana kampuni kubwa. Leo amenoga, watoto wa mjini wanasema mambo yake matamu. Oh, watabakia na historia, tunamjua alivyokuja, ili watu wakushangae. Lazima ukae vizuri na madhabahu, ujue mambo hayo. Hayo mambo yazingatie sana hayo, uone maajabu. Watu wakushangae tu, biashara wakushangae, kwenye ndoa wakushangae. Kuna mambo ya kuzingatia kama saba. Naomba niongee mawili. La kwanza ni lile niligusia, nitagusia sana. Tumia akili. Yesu hata mwenyewe amewaambia tumieni akili kama ipasavyo sana. Si mara nyingi Yesu ameongea hilo neno, unafahamu eh? Tumieni akili ipasavyo. Paulo ndo ametumia sana akili sana. Kwenda kwa Baba kunataka akili. Unataka andiko eh? Luka 10:25 mpaka 27. Oh, ili andiko la Zaburi si wapi? Msije mkanisema mtoto hana adabu. Kuna andiko mimi nalipenda, Zaburi ya 32. Watu wanapenda mstari wa 8 lakini hawajawahi kusoma mstari wa 9. Nataka nisome yote. Zaburi 32. Wanaipenda mstari wa 8. Ngoja nikuoneshe mstari unaopenda. Nataka nimalizie na usioupenda. Zaburi 32 mstari wa 8 na wa 9. Najua upendi mstari unaofuata na mimi nataka usikie. Biblia inasema mstari wa 8, nitakufundisha mwanangu. Hii ni darasa, ni akili Mungu. Nitakufundisha na kuonesha njia utakayoendea. Nitakushauri jicho langu kutazama. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Yaani unapoenda kwa baba usiwe farasi. Tumia akili. Tumia akili. Ukienda kwa baba tumia akili. Kama unaweza kumpikia pilau au kumpikia biriani Mama Samia, Yesu anatakiwa umpikie nini? Yesu umpikie nini? Baba yako na mchungaji wako unatakiwa umshikeje mkono? Yaani nyie unajua tungefahamu nguvu ya madhabahu. Nyie wachungaji na baba yangu Dr. Swai, wachungaji hapa, ilitakiwa kila siku nyie mnaishi Pastors Day. Kila siku Pastors Day, washirika wanawaona, kuna hao wamekuja na magunia ya nini sijui sukari, huyu kaleta gunia la mchele, huyu kaleta sijui kwenye bahasha imefungwa 900,000, basi utaongezea ada ya mtoto. Kila siku ingekuwa Pastors Day. Huyu akikutana na Askofu Logate babangu, huyu mara kaingia na milioni 7, baba utakunywa basi kahawa na umri wako huu, unywe kahawa na mama yetu pale. Katika itakiwa kila siku Pastors Day. Pastors Day yenyewe tunaisubiri kwa manati. Na ikija Pastors Day mama angwe. Tunashukuru lakini kwa kututia moyo. 500, 500, 700 tunashukuru, tutafanyaje? Unajua kwa nini na imani sana sadaka? Na mimi na confidence. Mimi sijaacha kazi kuja kutafuta hela. Mimi nilikuwa na kazi yangu ya maana. Kazi ya maana sana na mke wangu. Kazi ya maana. Mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu. Nikaacha. Sio na hivi nilikuwa ka professor. Napewa heshima. Yes sir. Yes sir. Nakumbuka zile nyakati. Wakati mwingine naambia Yesu, nitie nitetee baba, nitie nguvu. Na mimi ni mtu nakumbuka bwana we. Nilikuwa sijui kununua chakula hata kama nilikuwa muda mwingi nafunga. Nikitokea kantini, yes sir, sir, me I buy, me I pay, I pay, I pay. Wanaolipa si wako 30. Wote wanalipa, nalipa juice, nalipa maji. Kwa hiyo nikifika mimi kantini, naweza nikala mpaka hata Januari hii 2021, naweza nikala mpaka Februari. Kuna watu wamelipa chakula. Wanagombea, sa mi, sa mi. Leo cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Nimeacha milioni 7 kwa mwezi, kazi yangu nyingine tamu kweli, na mke wangu hata sikumwambiaga kazi nzuri, dili kila kitu, wazungu fanya kazi. Nikamwambia nimeacha kule, mnataka mnirudishe Misri? Acheni mambo yenu, samanini, tafuteni mtu mwingine. Milioni 7. Kwa hiyo sijaja kwenye injili ya Yesu. Nikikwambia sadaka sadaka, sio kwamba tumeacha, yani tunaganga njaa, maisha yametushinda, kwa hiyo msipotoa tutakufa, wallahi tunakufa. Tunakwambia ukutane na Yesu wako. Tukikwambia sadaka ni wewe ubarikiwe, wewe uinuliwe, wewe na Mungu wako. Tutafundisha vizuri baadaye. Kwani kati ya yule mwanamke wa Sarepta mjane na Elia Mtishbi, nani alifaidika? Nani alifaidika? Elia maisha yake analishwa na Mungu, analishwa na mara kunguru, mara nini, anaweza kulishwa hata na majani. Akaenda kwa yule mjane, mama elete maji, kaleta. O mama unga, maba. Tunaunga hivi tunapika tufe. Nani alifaidika kati ya Elia na yule mwanamke? Si yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa anakufa na mtoto wake. Si yule ambaye hajaiona kabri. Kabri limetolewa, kapata uzima. Unapotoa afaidike askofu hapo. Hawafaidiki hawa baba zangu hawa na wake zao. Anafaidika wewe na familia yako. Unafaidika wewe na kizazi chako. Unafaidika wewe na wajukuu wako. Inataka akili. Inataka akili kuiendea madhabahu. Inataka akili ya mambo haya. Namba 2, nimalize ni kuombe. Ukisogea kwenye madhabahu ili uone matokeo makubwa kila siku yasiyokoma, mwambie Mungu. Hii point inasema Mungu akupe neema ya kukukumbusha wapi ulikotoka. Mungu akupe neema. Nataka niombe na wewe. Haya, katika haya mambo yatakayoleta matokeo makubwa kwenye madhabahu kila unaposimama. Mungu, andika point ya pili swaiba wangu. Mungu akupe akili ya kukumbuka na kukukumbusha wapi ulitoka. Mnakumbuka tulipotoka nyewe watu eh? Nikifikaga kwenye hiyo point sijisikii, yani wewe ya. Sijisikii kulinga hapo. Nikikumbuka nilipotoka, Yesu aliponitoa, sio nilipotoka, nilipotolewa na Yesu. Ulipotoka inaonesha kiburi kwamba umetoka kwa nguvu zako. Kumbuka wapi Yesu amekutoa. Andika andiko la mwisho, ama Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu. Asante Mungu akupe neema ya kukumbuka wapi. Badilisha pale wapi alipokutoa, sio ulipotoka. Ulipotoka ina kiburi, yani kwamba mimi kuna wakati nifukuzwa, sasa na nyumba 5 mjini, mimi mabega. Mungu akupe neema ya kukumbuka wapi alikokutoa. Ukisogea kwenye madhabahu utashangaa Mungu. Wewe hujui kulia, wewe hujui kulia, wewe hujakumbuka wewe. Ukisumbuka hiyo pointi ya pili kwenye madhabahu ndio unashangaa kuna wamama wanasimama hapa wanalia bila kuambiwa lieni. Kuna wababa tunalia, kuna vijana tunalia, tunakumbuka Yesu alikotutoa. Mimi ni mhubiri naye kusimama mbele yako, Yesu amenionea huruma, akanitakasa, akanitengeneza, amenipa kibali, nasimama mbele yako. Sikuwa na sifa ya kuwa mhubiri. Hata wakati mwingine namwambia Yesu, asante Mungu kwa kuishiwa wahubiri, ukaokota na hii takataka. Yaani uliokotaga na hii takataka isimame mbele yako. Asante Yesu, nakushukuru, nakushukuru Baba. Asante Mungu li hai. Hii takataka sisi tusiojua hata protocol, si kwa mujibu wa nani, hatujui sisi, yani uchungaji tulishaga feri. Yesu anatutumiaga hivyo hivyo. Sisi ni sampuli ya kina Petro, sisi hatukwendaga shule, yani sampuli ya kina Petro sisi, yani mradi tu watu wakutane na Mungu wao, lakini mambo ya protocol na nini, we hatuna. Yesu akatuokota, akatuokota Yesu akatupa wazazi wa kiroho, wakanipa wachungaji wazuri, akanipa na baba yangu Dr. Magnus Mwiche. Amenipa wachungaji wengi, nimewaruka hapo, akanipa na baba yangu Mwiche. Unajua kuna wakati najua nakwenda kuhubiri, sio kwamba una upako Gregory, lakini nguvu ya madhabahu, baba yako yuko nyuma na kubaka hapo. Anajua kuna heshima na mafuta ya kutoka kwa makamu askofu mkuu. Mimi naelewa wapi Yesu ameniokota. Na hata Jumapili ile nilikuwa nahubiri, nikamwambia Baba, najua ulikonitoa na Yesu wako, najua thamani yako, najua mimi ni mtoto wako. Haitatokea nikawa superstar, haitatokea nikawa superstar. Wanaonialikaga nawaambia mniite tu. Mimi naendaga kwa nauli yangu na mke wangu, wakinitumia nauli hewala, nashukuru. Asipotuma na kwenda. Mimi sio superstar. Nasema tumeni kwanza nauli, niachie na watoto wangu hela ya kula. Inakwenda kuhubiri, nikilala kwa watu sawa, nikilala kanisani sawa, nikilala kokote sawa, imradi Yesu akutane na watu wake. Mimi naelewa Yesu aliponiokota, Mungu ameniambia wakumbushe Kinondoni, wakumbushe nilipowatoa. Wengine walikuja kwenye madhabahu wakiwa wana mbele wala nyuma, leo ni waheshimiwa, leo wana watoto. Walikuja wana uzazi, walikuja wabinti tu hapa. Leo Mungu amekuinua sana wewe dada, amekuinua Yesu. Wewe baba, Yesu amekuinua. Yesu anataka uone ukiheshimu madhabahu, anataka uione unavyotoa, unavyompenda baba yako, unavyowapenda wachungaji wako. Oh, Yesu kaniambia ongea kwa kelele Gregory, piga kelele mwanangu, wakumbushe wa Tanzania leo wana pesa, leo wamesoma, wanaongea na Kiingereza, wanachelewa na ibada, wanaacha na ibada, wanaacha kutoa, wanatoa bora liende. Yesu kaniambia wakumbushe wanangu, wanapata wapi jeuri? Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wakumbuke nilipowatoa wana nyumba ya utumwa, hawakuwa na nguo, hawakuwa na chakula, niliwalisha, niliwatunza. Mtu wa Mungu uliyepo hapa na unayetutazama, kama unataka madhabahu ifanye maajabu kwako, ilete miujiza, unapoiendea lazima ujue ya kwamba kuna mahali Yesu amekutoa. Hata kama sio tajiri, hata kama una nyumba, lakini leo unapanga na una kitanda na una makochi. Zamani ulilalaga chini. Nataka niombe na mtu anasema, mchungaji, nimeelewa, nimeelewa. Mungu anisaidie, anisaidie nitunze moto wa madhabahu, anisaidie nitaiheshimu madhabahu, anisaidie. Simama kwa miguu yako dada, simama kwa miguu yako kaka.
Ni muda wa kuomba na dakika 5. Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Baba yuko hapa, Baba yuko hapa. Ukisikia kuja mbele nitafurahi. Hii ni madhabahu, imebeba baraka, imebeba msamaha, imebeba rehema, imebeba nafasi ya pili. Mungu anataka umalize mwaka kwa adabu, umalize mwaka kwa viwango. Sogea mbele, unasema nahitaji Mungu ni